Habari, naitwa Dr. Eunice Msuya kutoka katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ALMC. Inafanya katika kitengo cha watoto ambacho kinaitwa Pediatrics. Karibu katika elimu ya afya kuhusu upungufu wa damu kwa watoto. Awali tulijifunza sababu za upungufu wa damu kwa watoto. Sasa leo tunakwenda kujifunza dalili au symptoms za upungufu wa damu kwa watoto. Tuna dalili namba 1 ambayo ni kuwa na uweupe. Pale manake weupe. Weupe huo unaonekana wapi? Wewe kama mama, baba au ndugu unaishi na mtoto mdogo ambaye unataka kujua na upungufu wa damu, weupe huo unaonekana kwenye viganja vya mikono ya mtoto, kwenye ngozi, kwenye kucha, ndio mara nyingi huwa vinaonekana huko. Na pia ukiona hivyo mtoto wako hizo dalili anazo, mpeleke karibu katika hospitali ya ALMC tuweze kukuhudumia. Dalili namba 2 ambayo mtoto wako anaweza kuwepo nayo ni kuwa ana hema haraka. Kuhema haraka inaweza kawa ni magonjwa mengine ambayo ya kifua, ambayo yameshambulia kifua, lakini pia kwa upunguaji wa damu kwa mtoto wako kuweza kujua, anaweza kawa na ile pia kuhema haraka. Unahisi ni pneumonia, kumbe mtoto ana damu ambayo iko chini. Kwa hiyo wewe kama baba, mama, unaishi na mtoto kama huu, unamwona hana mafua, hana kifua, hakohoi, lakini unamwona ana hema haraka, inaweza kawa ni upungufu wa damu. Namba 3 ambayo inaweza kawa ni dalili kwa mtoto ambaye ana upungufu wa damu ni mapigo yake ya moyo kwenda mbio. Sio mtoto ametoka kukimbia au kucheza ukasema mapigo yameenda mbio, hapana. Mtoto tu ambaye hata akiwa amelala yuko at rest, unahisi kabisa, unamwona kabisa mapigo yake ya moyo yanaenda mbio, au unaweza kama unaweza kushika kifua chake ukawa unaona kama kina mapigo ya moyo yanadunda haraka zaidi, kuhisi kwamba huyu mtoto wangu mbona mapigo yake yanaenda haraka zaidi. Hizo zinaweza zikawa ni dalili. Dalili namba 3 ni kuchoka sana. Mtoto anaweza akawa anakuambia anachoka sana, hata kama hachezi, aruki, hafanyi activities za kuplay, lakini anarudi nyumbani anakuambia anachoka sana, au unamwona anachoka sana kwa kupanda tu ngazi kidogo au kwa kutembea kidogo. Hiyo ni dalili ambayo pia inaweza kawa ni mtoto wako ana upungufu wa damu. Alafu dalili nyingine inaweza ikawa ni kwamba anaweza kawa anakula udongo. Kwa watoto wengine udongo, kuna wengine wanakula hata ukuta, unakuta wana kwa sababu ni ile iron iko chini, yale madini ya chuma yako chini, inasababisha kwamba wana crave vitu ambavyo vinaweza kuwa kama vina iron, kwa hiyo wanakuwa wanataka kula ukuta au udongo. Kwa hiyo kama wewe mama una mtoto ambaye unaona na dalili hizo, karibu katika kituo chetu cha ALMC ili tuweze kumhudumia. Asante sana kwa kufuatilia elimu ya afya kupitia chaneli yetu ya ALMC. Endelea kusubscribe au kutupigia simu katika namba zinazopita hapo, kuuliza maswali na lolote lile ambalo unahisi hujaelewa, tuweze kukuelewesha na kukusaidia. Asante.